Yes. Ndugu mdau, nimekuletea mzigo hapa. Hii nyumba iko Mbagala Chamazi, wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Nyumba safi kabisa kama unavyoiona. Hii nyumba moja ina vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko, master public toilet. Na nyumba ya pili ina vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko, master public toilet. Ni nyumba ziko nne, ni apartment. Hii nyumba kila nyumba moja ni 300,000 inapangishwa. Kwa kuuza zinauzwa zote. Nyumba zinauzwa zote kwa bei ya milioni 220. Nyumba kama unavyoziona hizi zipo nne. Hizi hapa. Nyumba ya kwanza ile pale, ya pili hapa, ya tatu hii hapa, ya nne hii hapa. Nyumba ni kali sana. Hizi nyumba ziko Mbagala Chamazi, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Location safi kabisa, unaona watu walipakana nazo, mazingira yako vizuri sana. Bonge la jumba hili hapa. Kwa nyumba zimepangishwa, kila nyumba imepangishwa shilingi 300,000. Nyumba inauzwa kwa bei ya milioni 220. Location iko vizuri sana. Nyumba ya pili hapa. Nyumba ya pili hapa. Tumetoka nyumba ya kwanza hii hapa. Nyumba ya pili hapa. Nyumba ya tatu hii hapa. Nyumba ya tatu hii hapa. Zote zimepangishwa, visima vya maji navyo, kila kitu kiko bomba kwa bei ya milioni 220. Nyumba safi kabisa, nyumba za kisasa, nyumba kama unavyoziona. Bonge la jengo hili hapa. Hii nyumba ya nne hii hapa hii. Hii nayo ina vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko, master public. Kwa kupangisha ni shilingi 300,000, kwa kuuzwa inauzwa milioni 220. Bei milioni 220. Nyumba safi kabisa kama unavyoziona. Bonge la jengo hili hapa. Nyumba ni nzuri sana, nyumba ni kali sana kama unavyoona. Mtaa location iko vizuri. Ona watu wale ambao wamepakana nao. Ni mazingira mazuri sana. Bonge la jengo hili hapa. Kwa bei ya milioni 220 tu unachukua nyumba zote nne. Tunaingia ndani, utufuatilie ndugu mdau. Yes. Tumetoka huko katika hizi nyumba zote hizi hapa. Sasa katika hizi nyumba zote zimefanana, tunaingia nyumba moja, lakini zote ziko sawa tu. Nyumba hii hapa hii. Nyumba safi kabisa. Kwa hiyo hii nyumba ni nyumba zote ziko hivyo nne. Kuna nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne kule. Hii nyumba ina vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko, master public toilet. Nafasi ya kutosha tu kubwa kama unavyoziona. Mazingira mazuri sana. Nyumba safi kabisa, nyumba zimenyoka. Kwa kupangisha shilingi 300,000 kila nyumba moja. Kwa kuuzwa inauzwa milioni 220. Mzigo kama unavyoona hivi hapa. Zote ziko nne. Moja, mbili, tatu, nne. Safi kabisa ndugu mdau. Ina nafasi ya kutosha kubwa tu kama unavyoona. Mzigo huu hapa. Bonge la jengo. Tunaingia ndani sasa, tufuatilie. Huku tulikuwa nje ya fence, tumeingia ndani ya fence. Sasa hizi tunaingia ndani. Yes. Baada ya kutoka nje tumeingia ndani ya fence. Tumetoka ndani ya fence tunaingia nyumba zenyewe. Feni kama unavyoona safi kabisa. Hii hapa ni sitting room. Safi kabisa. Hii hapa ni dining. Ni kubwa sana kabisa kama unavyoona. Hizi nyumba zinauzwa kwa bei ya milioni 220. Kwa bei ya milioni 220. Nyumba hizi hapa na zinapangishwa vile vile baadhi zote shilingi 300,000. Kwa hiyo kwa mwezi unapokea shilingi milioni 1,200,000 kwa nyumba zote nne. Nyumba kama unavyoziona hizi. Jiko lake ndio hili hapa. Tumetoka sitting room, dining, jiko. Chumba cha kwanza hiki hapa hiki. Kikubwa sana kama unavyokiona. Kiko single. Safi kabisa ndugu mdau. Nyumba ni nzuri sana kama unavyoziona. Bei milioni 220. Hii ni public toilet. Safi kabisa kama unavyoona. Iko vizuri. Vitu vya hapa Iko vizuri sana. Hii ni public. Sorry. Ina shida. Hii ni master kama unavyoona. Hii hapa. Hii ni master. Safi kabisa. Yes. Kama nilivyokuambia, hii nyumba ina vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko, master, public toilet. Mazingira mazuri sana. Chumba cha tatu hiki hapa.